Naitwa Nasoro Makau, ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment. Five Brothers Entertainment ndio andaaji wa shughuli nzima hii. Shughuli hii ni jina lake inaitwa Tanga Woman Gala. Tanga Woman Gala ni tamasha lilokusanya wajasiriamali wasiopungua 70 kwenye kiwanja kimoja na kuweza kuwakutanisha pamoja ili kuweza kutangaza biashara zao, lakini nia na madhumuni makubwa ni kumnyanyua mwanamke. Unapomsaidia mwanamke, umemsaidia baba, umemsaidia mtoto. Na ndio maana tukaangalia wapi tuanze, na tumeona wanawake wengi hawajapata nafasi ya kuweza kuonekana. Lakini tukaona iko haja sasa, kwa sababu wajasiriamali wengi tumeona hawakui. Mjasiriamali ndani ya miaka 5 namkuta yuko pale pale, na ndio tuamua kuandaa tamasha hili la Tanga Women Gala ili kina mama waweze kupata nafasi ya kudisplay biashara zao. Lakini katika umoja huu ni kwanza kabisa ni kutengeneza network. Walipokuja hapa sio kuuza tu, ila ni kutengeneza network, mwenzako anafanya nini na wewe unafanya nini. Lakini pia kuna vitu vingi na imani wajasiriamali hawa wamekuja pia wamepata kujifunza. Jana tulifanya seminar na tuliona changamoto gani ambazo zinamkabili mjasiriamali. Moja ya changamoto kubwa tulioiface ilikuwa ni changamoto ya mtaji. Lakini changamoto nyingine ambayo tuliweza kuiona ni changamoto ya elimu. Baadhi ya wajasiriamali wengi hawana elimu ya kutosha kwa ujasiriamali wao, na ndio maana tumeona kwamba wajasiriamali hawakui. Tulichofanya, tumeweza kuwakusanya pamoja. Kwanza tuliweza kuwapa semina. Semina ile tuliwalika watu wa TRA ili wale wajue umuhimu gani wa kulipa kodi, na lazima kwamba mjasiriamali anapokuwa anakuwa ni mfanyabiashara lazima awe na TIN. Lakini pia tuliwaalika wenzetu wa BRELA, TCCIA kwa kuwakilisha BRELA, kwamba ili kuwafunza kwamba unapokuwa mjasiriamali lazima uwe na registration, yani uwe una jina lako ambalo umejisajili. Wajasiriamali wengi tumeona changamoto kwamba hawajajisajili, matokeo yake anaweza muda mrefu hana jina, kwa hiyo sio rahisi sana kuweza kujulikana. Lakini vile vile tuliwalika TMDA, watu ambao wana deal na lishe, mambo ya lishe na vipodozi, waliweza kuwapa, pia waliweza kuwapa elimu. Lakini CRDB pia tulikuwa nao kwamba ni jinsi gani ya kuweza kuwapa mitaji. Hivyo ndio vitu ambavyo katika changamoto ambazo tuliziona na tukazitafutia solution jinsi gani wataweza kutatua changamoto zao. Lakini baada ya semina leo ndo wamekuja kudisplay sasa biashara zao na kuweza kuuza. Lakini pia walipata counseling ya customer care kwamba ni jinsi gani ya customer care. Kwa hiyo leo ndio maana kila banda ukienda pale utaona kwamba ni jinsi gani the way wanavyopokea wateja na wanavyoweza kujipanga kwenye biashara zao.
Okay, wito ukoje kwa Wanatanga?
Kwanza cha kufurahisha kabisa mwaka huu season 3, kwa mwaka huu wito umekuwa mkubwa sana kwa wajasiriamali wenyewe. Mwaka jana tulipata wajasiriamali wengi kutoka mikoani, lakini this time wajasiriamali wengi wametokea Tanga.
Okay, ni changamoto gani mnaifesi nyinyi kama waandaaji wa shughuli hii hususan kwa kualika hawa wajasiriamali, changamoto gani mnaipitia?
Changamoto ni nyingi kwa sababu wajasiriamali wengi, kwa sababu wengi wao ni waoga. Lakini pia ndio maana tukawaambia kwamba ndio maana hawakui. Kila mtu anakuambia mimi sijawahi, mimi sijawahi. Lakini tukawaambia njooni muwahi ili mujaribu, halafu ndio mtaona. Lakini baada ya kuja wajasiriamali wengi wame appreciate kwamba wamepata jukwaa sahihi.
Okay, pia tumeona watu wapo wengi, lakini tunataka kujua hasa vile nyinyi mnatatua vipi changamoto za wanawake, kwa sababu kama hivyo leo tumeona TCRA, tumeona TCCIA, tumeona mashirika mbalimbali makubwa na wajasiriamali wengine wadogo. Ukiwa kama mwandaaji wa shughuli hii, unawashauri nini hasa wale wajasiriamali ambao wapo wanazalisha vitu vyao, ni Wanatanga, lakini mpaka hapa hawajajitokeza, wako nyumbani?
Wamekosa vitu vikubwa na mambo makubwa, na wamekosa fursa kubwa. Wito wangu kwamba fursa yote inapojitokeza ni vyema ujitokeze na wewe uwe wa kwanza. Lakini ukiangalia kuna wajasiriamali 28 wametoka Dar es Salaam. Kuna wajasiriamali wasiopungua 3 wametoka Morogoro. Just imagine mtu anatoka Dar es Salaam anapanda basi anakuja hapa na kaa guest, lakini wewe uko barabara za namba unashindwa kuja kwa miguu. Kwa hiyo It's very sad kwa wale ambao wamekosa.
Okay, nini kilikuvutia hasa ukafanya jambo la kwanza, awamu ya kwanza, mkaamua tena kufanya awamu ya pili na hii ni awamu ya tatu? Nini hasa kinakupa moyo na kinakutia nguvu hasa kuendelea kufanya tamasha hili?
Katika imani yangu mimi siku zote najua kwamba hakuna kikubwa ambacho hakikuanza kuwa kidogo, na tunaona kwamba mbuyu ulianza kuwa kama mchicha, na ndio maana tamasha la kwanza tulifanya season 1 lilikuwa ni dogo, lakini season 2 ikawa kubwa na season 3 imekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo I wish kama Mwenyezi Mungu atatupa uzima na atupa uhai, season 4 itakuwa kubwa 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 zaidi ya haya.
Okay, la mwisho kwako mheshimiwa. Unawaambia nini watu ambao wako mikoani walitamani kufika? Nini unawaambia hasa?
Milango iko wazi, milango iko wazi kwa Wanatanga ambao bado hawakuweza kushiriki kwa mwaka huu, lakini vile vile kwa ambao wako mikoani, fursa bado ipo. Mwakani inshallah, kama Mungu akituweka hai, tunawakaribisha.
Okay. Na wale ambao labda wanahitaji kukudhamini au wanahitaji kufanya vitu kama hivi, mashirika makubwa, unawaambia nini?
Changamoto kubwa tunajua kwamba ni sponsor, na ndio maana kwanza niwashukuru Tanga UWASA kwa sababu wao ndio wamekuwa wadhamini wakuu wa tamasha hili. Ukiangalia katika mfumo unaweza kwa nini Tanga UWASA wanadhamini, lakini ukiangalia Tanga UWASA wamedhamini kwa sababu wanajua mwathirika mkubwa ambaye ni mwanamama ambaye yuko nyumbani, na ndio maana wakaona kwamba mwanamama ndio mtumizi mkubwa wa maji. Kwa hiyo wameona iko haja sasa ya kurudisha hisani yao kwa kina mama, na ndio maana Tanga UWASA wameweza kuidhamini Tanga Women Gala Season 3.
Okay, nikupe hongera mheshimiwa, pia nikupe na pole kwa sababu sio kitu rahisi kufanya hivi.
Nashukuru sana.